Niseme tu deni la taifa limekuwa likipotoshwa na kuna watu kwa sababu wanaamini watu wote hawasomi bajeti. Kwa hiyo akipewa nafasi anajaribu kudanganya watu, anajaribu kukuza jambo, kupotosha. Mimi nimesoma bajeti, nimeipitia vizuri. Mimi niseme tu deni la taifa kwanza ni deni ambalo serikali yoyote amekiri duniani haipo ambayo haijakopa.
Ndio.
Swala la pili, unapokopa ujue hizo hela zinaenda kufanya nini. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo deni letu kiutaalamu, maana hatuji tu kwa sababu unakopa halafu mtu akasema nchi hii inakopa. Nchi inakopa kwa ajili ya kitu gani? Tunaona miundombinu mikubwa, uwekezaji wa miundombinu mikubwa, ni kwamba fedha zinakopwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hakuna fedha inakopwa kwa ajili ya shughuli za anasa, zinakopwa kwa ajili ya kuchochea shughuli za maendeleo. Deni kitaalamu kwa njia tatu limethibitishwa pasipo mashaka kwamba ni deni himilivu. Unajua, ukiangalia takwimu ni kwamba deni la taifa na pato la taifa kwa sasa hivi ni 35%, lakini uhimilivu wake ni 55%. Sasa kuna mtu unataka upambane tu bila takwimu. Halafu deni hilo, njia ya pili unaangalia mauzo ya nje na deni la taifa. Unakuta kwamba kitakwimu tuko 113 kwa 180 bado. Kwa hiyo kuna njia hizo karibia tatu, kila ukipiga hesabu yake unakuta Tanzania deni lake lina uhimilivu. Sasa mtu anapokuja tu anasema deni tunakopa, tunakopa. Kwanza tunakopa ili kufanya shughuli za maendeleo. Leo hii Bwana Masudi, niseme kama sio kukopa, hii reli ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma mpaka Makutupora, unajua imegharimu dola bilioni 3.1. Lakini leo uwekezaji huu unaenda kutuambia kwamba utatoka hapa mpaka Morogoro saa 1:30. Utakwenda utatoka hapa mpaka Dodoma masaa 3. Kwa hiyo mimi leo katibu mwenezi nataka kwenda nyumbani Morogoro, situmii gari yangu. Nitaiacha tu, itakuwa Morogoro. Mimi hapa nitapanda saa 1:30 nimeshafika Morogoro. Kwa hiyo inaturahisishia. Hayo ndio maendeleo, lakini ni hela ambazo zimekopwa. Leo mwananchi wa kawaida kabisa anapanda treni 13,000, mwingine ya juu sana 21,000 mpaka nani Morogoro luxury, saa 1:30 umefika. Hayo ni maendeleo yametokana na kukopa. Kwa hiyo tunawaonyesha wasioona na macho kwamba umeona SGR ni mkopo, lakini leo tunajivunia maendeleo.